Dodoma Jiji haijawahi kushinda hata mechi moja dhidi ya Simba na tangu wamepanda ligi kuu mechi zote ambazo wamecheza dhidi ya Simba amepoteza. Lakini ukumbuke sasa hivi Dodoma Jiji wako chini ya kocha Mecky Maxime, kocha ambaye amewahi kuifunga Simba akiwa na Mtibwa, amewahi pia kuifunga Simba akiwa na Kagera Sugar, lakini pia ni mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa pia sana na soka la Tanzania. Ni mwalimu ambaye ana experience kubwa sana, ni mwalimu ambaye anajua kufundisha wachezaji wakubwa na wachezaji wadogo. Na kwenye huu mchezo dhidi ya Simba anaenda kucheza akiwa na kikosi ambacho kina wachezaji wengi ambao wana experience kubwa. Ibrahim Ajibu yuko pale, amewahi kucheza Simba, Yanga, yuko pale Joash Onyango, yuko pale, lakini na wachezaji wengine wengi ambao ni wachezaji wazuri sana, wachezaji ambao wana uwezo wa outshine wachezaji wa Simba kama ambavyo ilitokea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, mechi ambayo Simba ilitoka sare ya mabao 2-2. Manake kama Dodoma Jiji watajipanga vizuri na kuamua kukomesha uteja dhidi ya Simba, wana uwezo wa kupata alama tatu, au kama sio alama tatu basi hata alama moja wanaweza kupata. Unajua Dodoma Jiji ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza vizuri sana. Timu inazuia vizuri, timu inashambulia vizuri, na ni timu ambayo ina bahati mbaya pia ya kunyongwa na waamuzi. Yaani mechi zao nyingi huwa maamuzi ya waamuzi yanaangusha sana. Nakumbuka mechi yao dhidi ya Pamba, of course ilikuwa ni makosa ya waamuzi, lakini walikuwa na uwezo wa kushinda. Mechi yao dhidi ya Namungo walikuwa na uwezo wa kushinda, lakini makosa ya waamuzi pia yalichangia kwa namna moja ama nyingine wao kwenda kutokupata matokeo ya ushindi. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo timu yao inacheza, unaona ni timu ambayo inacheza kwa mipango mizuri sana. Kwa hiyo sitoshangaa ikitokea Simba anafungwa na Dodoma Jiji kwenye huo mchezo kutokana na namna ambavyo Dodoma Jiji wamekuwa mara nyingi wakijiandaa wakicheza dhidi ya timu kubwa. Angalia mechi ambayo walicheza mechi ya kwanza pale Dodoma, of course Simba alishinda, lakini angalia upinzani ambao walikutana nao, yani wakutana na mechi ambayo walicheza mechi ambayo ina ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo hata this time around kwenye hii mechi ambayo Simba anaenda kucheza mechi ya Kiporo, kuna uwezekano mkubwa Kiporo kikachacha. Yani mashabiki wa Simba wakae standby, yani wajiandae na matukio ya aina yoyote ambayo yataenda kutokea, kwa sababu Dodoma Jiji sio timu ambayo ina wachezaji wa kuungaunga, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Kwa bahati mbaya hawakuanza vizuri msimu, lakini ina wachezaji wenye experience kubwa. Mtu kama Abdi Banda anaongoza safu ya ulinzi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo unaweza ukaona, na Abdi Banda ni mtu ambaye amecheza Simba, amecheza timu ya taifa, amecheza South Africa timu kadhaa, amecheza Richards Bay, amecheza Baroka FC. Kwa hiyo ni center back ambaye ana uzoefu mkubwa, ni mtu ambaye pia anaweza kucheza kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo ukitazama Dodoma Jiji kwa mchezaji mmoja mmoja na ukilinganisha na kocha ambaye yupo, unaona wana timu ambayo inaweza kwenda kucheza vizuri, vizuri sana dhidi ya Simba. Lakini pia kingine ni kwamba hii ni mechi ya duru ya la pili, na mechi ya duru la pili huwa inakuwaga ni ngumu sana. Mechi zote za duru la pili timu nyingi huwa zinacheza vizuri, yaani hata kama zinacheza dhidi ya timu kubwa zinaonyesha performance walau ya tofauti, kwa sababu wanahitaji alama za kuwabakisha ligi kuu, na kama unavyoona mabadiliko ya timu zingine ndivyo ambavyo pia hata Dodoma Jiji wanaweza kwenda kubadilika dhidi ya Simba. Angalia Ken Gold wanavyocheza kwenye duru la pili, wamecheza vizuri sana. Pamba kwenye duru la pili wanacheza vizuri sana. Hawadondoshi alama kama ambavyo wanadondosha kwenye duru la kwanza, ni kwa sababu duru la pili kila mtu anahitaji alama za kujitetea asiweze kushuka daraja. So mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba ni mechi ngumu sana, wala mimi sitoshangaa ikitokea Simba kapoteza au kapata sare. Ingawa pia ukumbuke mara ya mwisho Simba kupoteza mchezo ilikuwa ni mwaka jana dhidi ya Young Africans. Ndio mara ya mwisho Simba anapoteza mchezo kwenye ligi kuu. Maanake imepita miezi 6 Simba hajapoteza hata mchezo mmoja wa ligi kuu. Maanake kama atapoteza dhidi ya Dodoma Jiji itakuwa ni mchezo wake wa kwanza anapoteza baada ya kupoteza dhidi ya Young Africans, kwa maana ndani ya miezi 6 ndio itakuwa mchezo wake mwingine wa kwanza kupoteza, lakini itakuwa ni mchezo wa pili anapoteza kwenye ligi kuu kwa msimu huu. Lakini pia kama ikitokea amepata sare, maana yake atakuwa ameendeleza ubabe wa kupata matokeo mazuri dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini pia kama atashinda dhidi ya Dodoma Jiji, maanake atakuwa ameendelea kuweka record au historia ya kuendelea kushinda mechi nyingi dhidi ya Dodoma Jiji. Na kwenye mechi zote ambazo amecheza dhidi ya Dodoma Jiji, Simba kashinda na kafunga magoli 18, kafunga magoli 2. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo pia Simba amekuwa kitawala mechi dhidi ya Kagera Sugar, lakini awamu mechi dhidi ya Dodoma Jiji kumradhi, lakini awamu hii anakutana na Dodoma Jiji ambayo iko chini ya Mecky Maxime na ina wachezaji bora kuliko wale ambao walikutana nao kipindi kile wanacheza kwenye duru la kwanza, lakini pia hata mwishoni mwa msimu, hata msimu uliopita na misimu mingine ambayo imepita nyuma. Walau msimu huu Dodoma Jiji na wachezaji ambao ni wazuri zaidi. Kwa hiyo ushindani unaweza ukawa wa tofauti na vile ambavyo watu wengi wanafikiri.
Na tunaweza tukashuhudia pia mechi ya tofauti sana.